Tukasema star mchekeshaji ni pamoja Dulvan. Dulvan, inakuwaje?
Kama kaa fresh sana.
Uko fresh eh? Kwanza umependeza sana.
Always mzee.
Nani amekusuka?
Saluni inayoendaga kusuka inaitwa Ra Victoria, iko jengo kama la tatu hapa. Yeah.
Kitaalamu huu msuko tunaohitaji.
Huu bwana unaitwa Trader Hairstyle.
Sawa, tuambie kuhusiana na Big Boys by the way.
Big Boys bana ni kampuni ambayo imekuja kuwainua vijana wa Tanzania, naweza nikasema, kwa sababu ni kampuni ambayo unatengeneza hela zaidi hata ya vitu ulivyozoea kufanya. Kwa mfano, ukiwa na mtaji wa dola 100 unaweza ukatengeneza dola mpaka hiyo 100 yenyewe ikajidouble au mpaka 50 kwa siku. Kwa hiyo mzee, unaweza kuona ni jinsi gani kampuni imekuja kuinua vijana wa Tanzania, na labda sisi tu kwetu mchongo umechelewa, au labda kuna baadhi ya watu wanaofanya lakini chini chini. Sasa Big Boys Company wakishirikiana na Trade 245 wamekuja kuuleta rasmi, kila mtu ajue jinsi ya kutrade, kila mtu ajue jinsi ya kutengeneza hela. Na uzuri wa hii kampuni, kujifunza ni bure. Ukiangalia nchi za wenzetu kujifunza mpaka dola 5,000. Unajua, kwa sababu si unaenda unajifunza jinsi ya kutengeneza hela ukiwa nyumbani umelala. Lakini Big Boys Club kutengeneza ama kujifunza kutrade ni bure kabisa. Ukiwa na mtaji wa dola 100 unafundishwa jinsi ya kutrade, then unaweka mtaji wako alafu unaanza kutengeneza hela. Yeah.
Umeshawishi vijana wangapi mpaka sasa hivi ambao pia wamekuwa invited labda kushiriki kwenye Big Boys Club?
Of course vijana wengi especially wa karibu yangu, kwa sababu wao ndo walikuwa wananiona kabla ya hata haijafika siku ya leo nikianza nyuma kutrade. Kwa hiyo wamekuwa inspired kwa sababu wanaona jinsi gani natengeneza hela, jinsi gani maisha yangu yanabadilika. Kwa sababu sasa hivi nikitaka kufanya project mfano kwenye account yangu hela naona sitaki kuitoa, naingia na trade, napata dola zangu kadhaa, nazitoa, naenda nafanya mishe nyingine.
Okay.
Kwa hiyo yeah.
Sawa, katika wachekeshaji ambao pia wanatizamwa ama wanazungumziwa sana, maisha yake yamebadilika ni pamoja na Dulvani.
Yeah.
So far hongera sana kwenye hili. Labda tupenyezee au tudokezee kidogo kuhusiana na hii, labda unaweza kuwa labda unamiliki nini na nini labda kupitia kari yako.
Kwenye kazi yangu of course siwezi kudanganya, ni kazi ambayo imenifanya nifike mbali sana. Yeah, imenifanya nifike mbali. Kikubwa ni nimetengeneza watu wa faida ambao hata leo nikipata tatizo ni rahisi kunisaidia. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana kwangu. Ya hivi vingine tu ni extra. Unajua unaweza ukajenga nyumba zikaja zikaungua na vitu kama hivyo. Lakini ukitengeneza watu ni jambo zuri zaidi, kwa sababu wale watu unapopata shida basi wao ndo wanakuwa msaada kwako. Yeah.
Sawa, uhusika ambao pia mara nyingi tunauona unacheza kwenye kitimtimu, kwenye events kama hivi.
Ukitaka kufanikiwa kwenye kazi yako ya sanaa ujue kutofautisha kazi na maisha yako. Kwa hiyo mimi nimeweza kulitofautisha hilo, ndio maana unaniona mzee niko hapa nilipo. Yeah.
Okay, sawa.
Okay. Dulivani tayari anaongeleka sana sasa hivi, lakini kitu ambacho mara nyingi ukikutana na comedians wengine unaanza kusikia kwamba yule jamaa mbona kama anajisikia na vitu kama hivyo.
Naam.
Hii inatokana na nini?
Kwa sababu sio washikaji zangu.
Sasa hii inakuwa ni kitu ambacho kinajirudia sana kwenye comedians, yani macomedian wenzio, kila mtu analalamika, yule dogo hivi, yule dogo hivi. Yaani wewe mwenyewe kwanza unajisikiaje? Alafu pia hata kama kuna namna ambavyo unaweza ukawekea sawa ukaambia.
Ama ulishasikia kitu kama hiki?
Kwamba wana
Wanasema Dulvani mvimbaji.
of course, na nimesikia mara chache, na hata ukionana nao na unaona hivyo vitu, lakini kwenye maisha ukishavuka hatua fulani, kuna watu ambao wanafanya kama wewe, lazima wakuone wa tofauti. Mzee, siwezi kujiengage na kila mtu, siwezi kuwa karibu na kila comedian, unanielewa? Kuna watu ambao naongea nao, wengine siwezi kuongea nao, ila wengi siongee nao kwa sababu bado hawajakuwa, ila wakikua maybe tunaweza tukakaa pamoja tukaongea. Yeah.
Sawa, kwenye hili hapa pia limekuwa ni gumzo sana na imani pia uliwahi kulizungumzia, lakini pia juzi kati tulikuwa tunapiga story na washikaji zako hapa muda sio mrefu, tukauliza juu ya ile moment ya Jackie ambayo pia alienda Instagram akaposti clip kwamba anataka kuacha kuvaa uhusika ule wa
Spider-Man.
Spider-Man. Na wewe ni moja kati ya watu ambao pia mara nyingi tunaona unaigiza unavaa uhusika wa kike. Amelia na I think ile video clip yake umeiona kwenye Instagram, labda pengine unakumbuka.
Hapana. Sijaona kitu. Ni nani hiyo?
Unaona Jackie.
Nani?
Jackie 8.
Ndo.
Mchekeshaji naye huyo.
Ndo mnaniambia.
Ah, chama siasa.
Yaani wewe Spider-Man humjui?
Serious. Spider-Man? Hapana, sijakutana na hivyo vitu.
Kuna Spider-Man? Ah, serious, very serious.
Spiderman wa Bongo.
Humjui?
Wallahi sijajua, sijaona hicho kitu.
By the way, ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii.
Ah, labda kwa sababu sasa hivi nimekuwa sio mtu wa mitandao. Yeah, kwa unaweza kuwa ni sijakutana navyo hivyo vitu.
Kwa hiyo unaweza kuniambia hujamfollow Juma Lokole?
Ah, sijamfollow.
Hujamfollow Diva the Boss?
Diva sijamfollow. Kwanza Diva alini block sababu tulikuwa kidogo hapa katikati tumezinguana, kwa hiyo akani block. Kwa hiyo
Esma Platnumz?
Esma.
Esma nimemfollow, lakini kama nilivyokuambia mimi sio mtu wa kuingia sana sasa hivi mitandaoni, niko busy na biashara nyingine, kwa hiyo sijaona hicho kitu. Yaani ndo mnaniambia.
Okay, sawa. Tuongelee upande wako.
Yeah.
Mara nyingi umekuwa ukivaa uhusika wa kike, alafu unakuta kuna watu wana react wanasema, ah, Dullvani anaweza akawa namna gani vipi, Dullvani anaweza akawa namna gani vipi. Wewe huwa unadeal vipi na haya mambo? Yaani mtu alikuwa anatoa comment kama hizo.
No, unajua huwezi kumstopisha mtu kuongea kitu chochote ambacho yeye anahisi kwake kiko sahihi. Sijui unanielewa. Kikubwa ni kwamba mpaka hapa nilipofikia hakuna mtu ambaye angeweza kufika hapa kama angesikia maneno, au watu wengi walioendelea kama basi wangekuwa wanasikiliza maneno ya watu basi wasingefika pale walipo. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye sisikii watu wanachokisema, sikitazami watu wanachokisema, wala sikifuatilii watu wanachokisema, ila na focus na kazi yangu. Yeah.
Ilifika time wewe ukakata tamaa kabisa ukasema no, kwa vipi niache? Maneno yanakuwa mengi, labda nifuatilie na kusikia vitu kama hivyo.
Sijawahi kukata tamaa kwa sababu mimi sijawahi kujaribu kufanya nachokifanya. Na ndio maana unapoona mimi mzee nilivyotoka ni moja kwa moja mpaka hapa hii leo. Sijawahi kushuka, sijawahi kupata misukosuko yoyote. Ni mtu ambaye naenda juu kila siku. Sijui unanielewa. Hiyo ni pia inaonyesha jinsi gani kitu nachokifanya ni bora, ni sio kila mtu anaweza akakifanya. Yeah.
Haujawahi labda kuitwa na mama, baba akakwambia Dully, mbona kama hii inazidi, alafu naona kuna watu wanatoa maneno ambayo mimi mwenyewe yananiumiza na vitu kama hivyo.
Familia yangu sio watu ambao pia wanasikiliza watu, na ndio maana tunafanikiwa. Yeah.
Okay. Una girlfriend? Una girlfriend?
Siwezi kulizungumzia hilo. Yeah.
Unamkataa mbele hapo.
Kwa nini? Hamna, siwezi kulizungumzia hilo. Hivyo yeah, hivyo ni vitu vyangu binafsi.
Anakutizama unajua sasa.
Kwa hiyo kama ninaye, kama sina, hiyo ni mimi.
Kuna zile picha ambazo alishare dada wa taifa Mange Kimambi, hadi ukamuomba bwana dada, naomba hizi zishushwe, huyo mtoto watu ashushwe jamani. Ilikuwaje ile? Kwa nini tuliomba yule dada picha zake ziondolewe kwenye app?
Okay. Kwanza kabisa Mange alishawahi kunitafuta kwa mara ya kwanza kabisa nimtangazie app yake. Ila nadhani mambo ya kibiashara unajua eh? Kwa hiyo tukawa tumeshindwana. Lakini pia nilipost picha, nilikuwa na mtu pembeni. Kweli Mange alizichukua, alizipeleka kwenye app yake na nikamuomba azifute, lakini alichojibu ni kwamba siwezi kuzifuta hizi post kwa sababu nikizifuta zako kuna watu wengi nimeshawapost nao watataka posti zao zifutwe. Lakini baada ya ile kitu kuwa kubwa pia alinicheki tena tufanye kazi kwa ajili pia ya app yake, nimtengenezee a comedy series kwa ajili ya app yake, yani kwamba ukiingia mule ukipata habari nyingine, lakini unakutana na series. Nadhani hiyo pia tumeshindwana kwa sababu mambo ya kibiashara, budget kidogo imekuwa down.
Sawa.
Kwa hiyo kuhusu Mange, Mange mimi ni dada yangu na naheshimu sana anachokifanya. No comment. No.
Ulimficha sura yule dada, hebu tupe basi hata jina tu, yaani tubakie hapo kwenye.
Mtamjua tu. Yeah, unajua nikitangaza hivi tutakuwa kama tunatangaza zinaa. Alafu mimi mtoto wa Kiislamu bana, siruhusiwi kufanya hivyo. Kwa hiyo mtamjua tu.
Kwa hiyo umepanga kuoa kabisa.
Kabisa.
Ndio huyu huyu ambaye pia ulikuwa umemficha sura.
Mungu tuombe Mungu tutajua nani ni nani. Yeah.
Okay, sawa. Dullvani, mara nyingi nakuona uko close sana na Diamond Platnumz.
Yeah.
Unafaidika vipi kuwa karibu na mshikaji tukiachana na issue nzima ya mchongo ambao pia uliupata wa Safi Bet na nini?
Yeah.
Unafaidika vipi?
Kwanza kama hivyo ni mtu ambaye ananifikiria kwenye kazi zake. Kwa hiyo ukiwa karibu na Diamond au mimi, ngoja nijizungumzie mimi. Mimi ukaribu wangu na yeye ni ukaribu wenye faida kwa sababu ni mtu ambaye kama kuna kitu ambacho anaona kinanihusu basi hana budi kuniweka pale. Na ndio maana unakuta ni mtu ambaye pia ananipa deals nyingi sana, watu tu hawajui, ila ni mtu ambaye ananiconnect kwenye vitu vingi sana. Yeah, kwa hiyo ina faida sana kubwa. Yeah.
Sawa, haina noma. Thanks sana kwa ajili ya time yako Dullvani.
Asante sana.